Wakalie kwenye vichwa na kwenye uso kabisa na kwenye pua. Haleluya. One time, wakati fulani nilikuwa na ndoto. Nikamwambia Bwana nashukuru kwa sababu ameniita kuhubiri Injili. Nikamwambia nashukuru kwa sababu natumia kuhubiri mataifa mbalimbali duniani. Nashukuru maana utanitumia kwa ajili ya Afrika. Nashukuru kwa sababu utanitumia kwa ajili ya Europe. Nashukuru kwa sababu utanitumia kwa ajili ya Asia. Nashukuru kwa sababu utanitumia kwa ajili ya Australia. Nashukuru kwa sababu utanitumia kwa ajili ya mabara ya Amerika. Wakati nazungumza hii ndoto, marafiki zangu fulani wakasema, wakacheka. Waza, wewe uende Ulaya, wewe uende Afrika, wewe wakacheka, wakacheka, wakacheka kwa sababu ndoto inaonekana inanizidi mazingira nilionayo. Lakini Bwana, angalia mazingira ulionayo, angalia historia uliotoka, angalia kwenu ni maskini, kwenu ni duni. Hata Elisha alikuwa mkulima, hata Elisha alikuwa mtu wa shamba, lakini Bwana akamwita akawa mtume, akawa nabii wa upako mara mbili. Na mimi naamini jioni ya leo Bwana hataangalia historia yako, hata kama kwenu ni duni, wewe hapo ndo utaanzia mambo mapya. Hata kama kwenu watu wamelala hoi, kupitia wewe Bwana atainua familia yako. Wangapi wanaamini kupitia wao mambo mapya yataanza, mambo mapya yataanza, mambo mapya yataanza. Punga mikono yako juu, sema yes, sema yes, sema yes. Hebu luka luka na mikono juu, sema yes, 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 yes. Hebu mshangilie Yesu. Haleluya. Wakalie juu ya viuno vyao wote. Wale jamaa walionicheka baadaye wakanipigia simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Kisumu, Kenya. Baadaye wakanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Nairobi, Kenya. Unafanya nini? Nahubiri habari njema. Wakapiga simu tena, uko wapi? Nikamwambia niko Lusaka, Zambia. Injili inaendelea. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Msumbiji. Baadaye wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Burundi. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Rwanda. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Kongo. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Kampala, Uganda. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Addis Ababa, Ethiopia. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Accra, Ghana. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Monrovia, Liberia. Kongamano la siku 21. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Istanbul, Turuki. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Copenhagen, Denmark. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Malmo, Sweden. Na ubiri kongamano la siku tatu, la wiki tatu. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Doha, Qatar. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Oman. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Islamabad, Pakistani. Na ubiri habari njema kwa mwezi mzima, majimbo 7 ya Pakistani. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Washington State. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Ireland, mji wa Dublin, mji mkuu wa Ireland, Dublin. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko New York. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Las Vegas, Nevada. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Denver, Colorado. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Florida. Nikaanza kuzunguka Florida, niko Orlando. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Dallas, Texas. Wakapiga simu, halo, uko wapi? Nikamwambia niko Chicago. Wale waliodhania ndoto haijatimia wakaiona ndoto ikitimia. Ninaona maadui zako wakiiona ndoto yako ikitimia. Ninaona waliokudharau wakiiona ndoto ikitimia. Ninaona waliokushusha chini. Kuna watu hawaelewi hapa. Nasema waliokutema mate chini wataiona ndoto yako ikitimia. Wataiona ndoto yako ikitimia. Wataiona ndoto yako ikitimia. Wangapi wanaamini ndoto inatimia? Hebu mshangilie Yesu. Tafuta mahali penye nafasi. Tafuta mahali penye nafasi, mwambie Bwana, ninakuhitaji kwa namna isiyo kawaida. Ninakuhitaji kwa namna isiyo kawaida. Ninakuhitaji unitembelee jioni ya leo. Ninakuhitaji unibadilishie maisha jioni ya leo. Ninahitaji ubadilishe viwango nilivyo navyo. Mwambie nakuhitaji, usiniache Bwana. Nimepitia magumu, lakini nahitaji leo. Nipe neema ya kushinda vikwazo. Nipe nguvu ya kushinda changamoto. Walio na kiu na njaa watashibishwa. Heri walio na kiu na njaa, inua mikono yako juu. Ramakateke, anza kuomba. Mwambie Bwana nakuhitaji. Pasua mbingu kwa ajili yangu. Pasua mbingu kwa ajili yangu.
Na mbingu ikipasuka, heri walio na kiu na njaa. Hii neema inayoshuka itashuka juu ya kila mtu mwenye kiu, itashuka juu ya kila mtu mwenye njaa. Bwana hataki ubakie wa kawaida, hataki ubakie mlegevu, hataki ubakie mlegevu. Ndio maana aliwaambia mitume, mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Bwana. Ni maombi yangu Roho Bwana akatamia leo, ni maombi yangu Roho heri yako Neria, heri yako Neria, heri yako Neria sasa, heri yako neomba sasa, heri yako nejiachilia mbele za Bwana sasa. Mje hapa mbele, mstari wa mbele, wazee wa kanisa mje mjipanga. Hii nguvu inayoshuka si ya kawaida. Ninaenda mara ya tatu sasa, tatu. Mnisaidie baadhi ya watu, mnisaidie baadhi ya watu. Hii neema si ya kawaida. Moto unaolipuka hapa si ya kawaida. Moto na mnisaidie, nisaidieni hawa watu. Rabakate keribekite keribekite. Rebe, mara ya nne, inua mikono juu. Kila mmoja, hakuna atakayeachwa. Mara ya nne, nne. Hali ya hewa inabadilika. Ninaona jeshi la malaika limeshuka. Hao malaika mara ya saba wataweka mikono juu ya watu. Mara ya tano sasa. Tano. Hey, hey, hey. Inua mikono juu sasa. Naona tayari watu wanapokea. Watu wanaanza kupokea. Watu wameanza kupokea. Wengine utahisi mwili wako unawaka moto. Kama Yeremia alisema nahisi moto mwilini. Wengine utahisi moto kila mahali. Wengine mtashinda kusimama. Wengine mtashinda kukaa. Wengine mtashinda kulala. Wengine mnaolala wewe lala tu. Mara ya sita sasa. Mara ya sita walio tayari. Sita. Watu wanapokea. Wanapokea vazi la macho ya rohoni kufunguliwa. Wanapokea vazi la masikio ya rohoni kuzibuliwa. Shekete kerebekete. Hiyo moto inapita. Hiyo nguvu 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 inapita. Eish. Ngoja niweke power. Yekete kete kete. Rebeke, mnamlaza mtu maendeleo wengine. Yekete kete kete. Anointing power, power everywhere. Mnamlaza mtu, mnamlaza. Shekete kerebekete kere. Let the power flow. Let the anointing flow. Ash! Let the power move right now. Rush! Rush! The mighty name of Jesus. Yeketekete. Yeketekete. Yeketeke. Kila mahali. Kila mahali nauona moto. Nauona moto unawaka kila mahali. Moto unawaka kila mahali. Moto unawaka. Ash! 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 Touch! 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 Repeketekere. Moto sio kawaida. Moto sio kawaida. Moto sio kawaida. Moto sio kawaida. Ash! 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 Anointing! Anointing! Power! Rebe! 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 Moto kila mahali. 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 Kila mahali. Kila mahali nauona moto umelipuka. Pepo hawatakaa. Pepo hawatakaa. Mizimu hawatakaa. Hey, hey. Ash! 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 Mighty name of Jesus. Rusa, rusa, rusa in the name. Unajua namna ya kumlaza mtu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Mlaze mtu uende na wengine. Repekete keripekite. Touch. The mighty name of Jesus. Ah, kila mahali. Moto kila mahali. Moto kila mahali. Moto kila mahali. Ruhusu moto Roho Bwana. Ruhusu moto Roho Bwana. Ruhusu moto Roho Bwana. Kila mahali. Kila mahali. Ash! The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila mahali. Touch. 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 Repekete keribekite. Repekete keribekite. Kila mahali moto. Moto kila mahali. Moto kila mahali. Repekete keribekite. Repekete keribekite. Miaria bose kekete kerebe. Repekete kerebe. Repekete kerebe. Repekete kerebe. Osh! Oh, shekeria bosia. Yenderia bakashekere. Yenderia bashekeria bosia. Yenderia bashekeria bosia. Yenderia bashekeria bosia. Repekete keribekite. Repekete keribekite.
Bakose keribekite. Rebekete keribekite kere. Yenderie keriebosia. Yenderie bakori kerebosi. Shatarabo satare. Yasakari. Hebu kila mmoja piga magoti pale ulipo. Musa. Inua mikono yako juu. Shata. Ya ta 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 ta. Shekete keribo sekeriabosia. Yandarabakata kariabosi. Shatariabosatariaboseteriabosi. Inua mikono juu. Ninaona Bwana anaachilia neema isiyo kawaida juu yako. Kuna watu Mungu amewakusudia kufanya mambo makubwa, mambo ambayo jicho halijaona, mambo ambayo sikio halijasikia. Bwana anataka kuwatumia watu kwa ajili ya huduma ya kipekee. Anataka kuwatumia watu kwa ajili ya nguvu ya kipekee. Anataka kuwatumia watu kwa ajili ya mama. Yes. Yes. Parabashete. Jetekerebosa. Zion. Osatara. Osatekeria bosia. Yetekeria boseterebo. Yetekeria boseterebo. Jioni nitakuwa na maombezi maalum kwa kila mmoja. Maombi ya urejesho. Jioni Bwana anataka arejeshe kila ambacho umepoteza. Kila ambacho umepoteza. Jioni nitakuwa na muda mzuri wa maombi maalum kwa kila familia. Na kama kuna watoto umewacha nyumbani, njoo nao jioni. Mungu anataka kuachilia vitu kwa ajili ya kila familia. Mungu anataka kurejesha kila ambacho kimechukuliwa, kila ambacho adui alikichezea. Bwana anataka kukirejesha. Bwana anataka kukirejesha. Inua mikono yako, anza kumwambia Bwana, mwambie asante, maana haya ni majira yangu. Ninapomaliza mwaka huu nashukuru kwa neno hili ulilonipa. Mwambie Bwana asante, maana najua unanipeleka level nyingine. Mwambie Bwana najua asante kwa sababu kuna jambo unatenda. Endelea Bwana kunisemesha, nigeuze, nibadilishe. Sitaki kuwa wa kawaida, sitaki kuwa mtu duni, sitaki kuwa mtu dhaifu. Washa moto wa uamsho ndani yangu Bwana.
Endelea kumshukuru Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Endelea kumwambia Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Hebu tuunganishe mikono. Mshike mwenzako mkono. Mshike mwenzako mkono, muombe. Neema, muombe. Teacher, mshike mkono huyo. Usisimame, kaa hivyo hivyo. Kuna kitu Yesu anafanya. Kuna jambo Yesu anafanya. Funika macho yako. Hatuombi kama watu wa dini. Tunaomba kama watu tuliopewa nguvu ya Mungu. Tunaomba kama wa Pentecost. Vilivyomezwa vitoke. Vitoke vilivyo vichafu. Praise team. Praise team washike madhabahu. Inua mikono yako juu. Na Omega, tukuabudu